Kwa namna ambavyo Deo ameweza kumwelezea Steven Mukwala takwimu zake, lakini pia uwezo wake akiwa kwenye eneo lake la ushambuliaji, tuseme kwamba Simba wamelamba dume na kuna kitu cha ziada ambacho Mukwala atakuja kukiongeza kwenye safu ya ushambuliaji ya Simba.
Yeah, of course. Sababu unajua timu kama Simba haihitaji tu striker peke yake, kwa sababu tunapozungumza ma striker wako aina nyingi, umeona. Tuna standing number 9, tuna false 9, sijui tuna striker, umeona. Yaani sasa tukisema standing number 9 ni yule striker ambaye kwa lugha nyingine tunasema ni fox in box. Yaani yeye akiwa kwenye penalty box ndo anakuwa hatari zaidi. Lakini ukimwangalia Mukwala sio aina hiyo ya mastriker, kwa maana akiwa kwenye box peke yake ndo anakuwa hatari zaidi. Anaweza kushuka akachukua mipira akawaini akaunga akajoin na namba 10 mwana namba 8 kwa ajili yani tunasema wanatengeneza mashambulizi wote kwa pamoja, umeona? Ndo maana kwa tafsiri hiyo tunasema huyu sio standing number 9, huyu ni striker, tunasema ni central forward. Mtu ambaye lile eneo la katikati mbele anajua kucheza nao vizuri, umeona? Kwa maana ya kushuka kuchukua mipira, sometimes kusubiri timu ije, labda namba 8 amepanda zaidi yake, si ndio? Kumpa mipira naye kufungua space kwenda kufunga mabao. Ndio amezungumzia takwimu za Mukwala kwenye misimu miwili ambao alikuwa Asante Kotoko, lakini ukirejea misimu miwili mingine nyuma, Mukwala tuseme ana misimu minne mfululizo anafunga magoli 10 plus. Kwa sababu wakati ananunuliwa kutoka URA ya Uganda, jamaa alikuwa amecheza misimu miwili URA, amefunga mabao 25, 24. Umeona? Kwa msimu wake wa kwanza alifunga goli 14 URA, msimu wa pili alifunga goli, msimu wake wa kwanza alifunga goli 13, msimu wa pili akafunga goli 11 kwenye mechi 20 plus. Umeona? Kwa hiyo mtu ambaye anakuofa goli 24 kwenye mechi 50 sio haba. Kwa maana ukilinganisha na madaraja yenyewe ya timu kama URA, sio huwezi kulinganisha na Simba. Tunategemea Simba na creative player zaidi ya kumjenga mchezaji wa aina hiyo kuliko URA. Umeona? Kwa hiyo ni mchezaji unaweza sema kwa namna moja au nyingine ni perfect choice kwa Simba kuelekea msimu ujao kwenye eneo la attacking. Sasa itategemeana na mwalimu atakaye kuja anataka kumtumia kwa namna gani, kwa sababu mpaka sasa hivi Simba wana mastrika watatu, si ndio? Wana Jobe, wana Fredi, wana huyo Mukwala, si ndio? Lakini sio tu wana Jobe, wana Fredi, wana Fredi ambaye kwenye miezi yake 6 ya mwanzo ameonyesha kitu walau, umeona? Yaani ameonyesha kitu kwamba ukinipa chance naweza kudeliver zaidi ya hapo nilivyo deliver, umeona? Ndio inategemea ni option ya mwalimu sasa, kama anataka kutumia washambuliaji wawili, kama anataka kutumia washambuliaji wawili Mukwala ana fit, kwa maana ya Mukwala kucheza kama namba 9 at the same time acheze kama namba 10, kwa sababu anaweza kushuka na kuchukua mipira kupandisha juu, kitu ambacho tumeona kwa namna moja ama nyingine Fred hana hiyo kitu. Yaani Fred sio yule striker useme ukimpa mipira na watu watatu wanne anaweza akapita enda akafunga goli, sio aina hiyo. Kwa hiyo unaweza inaongezea Simba option na wewe mwalimu atakaye kuja au kama wataendelea na Mgunda, inaongezea option sasa ya kuamua sasa kucheza na namba 9 wawili. Kwamba Fred atakaa kama standing number 9, huyu Mukwala atakuwa anatafuta na kujiposition na yeye kwenda kufunga mabao. Umeona? Inaongezea option ya aina hiyo. Lakini ili Mukwala aoneshe ule moto ambaye ameonyesha kwa miaka hivi karibuni, inategemea sasa Simba choice ya viungo wao washambuliaji. Kwa sababu mpaka sasa hivi kusema ukweli kabisa, Simba hawana kiungo mshambuliaji mpaka sasa hivi. Kiungo mshambuliaji ambaye atakuofa hata assist 5 kwa msimu, bado pale Simba hayupo. Kwa sababu tumekuwa tumewa top assist kwa misimu miwili mitatu iliyopita nyuma, Saido ameshaondoka, si ndio? Chama naye the same ameshaondoka. Kwa hiyo unaona Simba inahitaji sasa mtu wa kwenda kukijenga kile kiungo cha kushambulia ili akuofe hizo assist pengine na aina fulani ya pasi ambazo kwa Simba anapiga Donald Ngoma, anapiga Fabrice Ngoma, yes of course, lakini sio assist, yani Fabrice Ngoma sio assist bado na mwenyewe, umeona?
Kiungo cha kushambulia.
Utamtegemea kwenye kuhold na kutoa pasi, kupiga, tunasema kuvusha mipira upande wa pili wa uwanja.
Kutoa pasi.
Ndio Simba bado wanahitaji sasa attacking midfielder ambaye atakuwa na uwezo wa kutoa pasi za mabao. Kwa habari ya ufungaji, mimi I don't think kama Simba anahitaji tena striker. Kwa sababu Fred, mimi mara zote nimekuwa nikizungumza Fred sio striker mbaya. Na amekuja hapa kitu amedeliver kwa mastriker ambao hata wamewakuta hapa ndani. Umeona? Mastriker tunaowapamba hapa ndani, Fred amekuja mwezi wa kwanza na amewazidi takwimu. Ndio ana kitu cha kutuofa kwa msimu wa pili, msimu wake wa pili tumpe chance, umeona? Lakini ukiangalia kwa eneo la Hilo eneo linalotoka kulizungumza la attacking midfielder sasa ndio Simba wanaonekana kama iko damage direct, kwa sababu hawezi mtegemea kama Babacar Sarr akuofa hata assist 4 kwa msimu, hapana. Na kwa attacking ulionayo, kama matarajio yako akiwa ni 10 assist plus, hata akikofa 8, akikofa 7, akikofa na magoli, yes, inakuwa bado sio mbaya, lakini ukikosa eneo la ushambuliaji, ukikosa viungo wazuri, ndio utaendelea kusema kwamba umenunua striker lakini sio mzuri, ataenda sehemu nyingine atatumika, atafunga mabao.